Mimi si Mkikuyu.
Kwani unaongea ni Kikuyu? Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Uroa.
Niguzu.
Watu ndata.
Unaweza.
Uka bangu tabio bo wangai, uka utabaya. Utabio bo wangai wako. Ika bau. Kutena wako. Nani mwingine? Nani mwingine asiyekuwa Muislamu? Tunawaita, mkajua yale mambo tunawaitia. Tunawaita katika uzima wa milele, uzima wa milele ambao huna mwisho, hakuna kuchoka.
Milele.
Wacha hii mogoka hii unakula hapa sio ati bila chwani jiso.
Niko nayo. Niko nayo.
Ya kula Mungu anakuambia kwa hakuna, ukitamani tu inakuja yenyewe.
Hii ina rekodi sasa. Ina rekodi.
Kila kitu ukitamani kinakuja, ikiwa mpaka wanawake wako shaka, si ndio? Mungu anatuambia tuachane na hii raha ya dunia. Maisha ya dunia ni kama kuingilia mlango wa nyuma ukatokea mlango wa mbele. Ikiwa Nabii Nuhu amekaa miaka 950 duniani. Wengine wanasema ndio alilingania watu, wengine wanasema ndio alikaa miaka 950 kwa hesabu ya Mungu, Nabii Nuhu hakumaliza siku moja duniani. Kwa hivyo mimi na wewe miaka 50, 60, 70, labda Mungu kwa Mungu ni dakika 6 ama sekunde 6 umekaa. Lakini sisi tunaona tumekaa miaka 20, miaka 30, miaka 50 kama sisi. Nani mwingine ambaye si Muislamu? Hebu nisalimie mzee wangu hapo hapo. Huyu hakuna tena, huyu mzee wangu huyu. Mzee, naomba tusalimiane. Mzee, nakuomba mzee, njoo tusalimiane. Huyu mzee huyu. Mzee, naomba njoo mzee tusalimiane tujuane. Sisi wote ni Wakenya, tunahubiri amani, tukae kwa amani. Si ndio? Si ndio watu wa panaitwaje hapa? Madogo. Habari yako wangu. Usongea hapa hiyo speaker. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa John Nguni.
John?
Nguni.
Nyumbani ni wapi?
Mimi Mkamba.
Hawa ni watu wetu hawa. Hawa ni watu wetu hawa. Tena Wakamba na Wameru ni watoto wa Kikikuyu, walipotea kabla hawajajua lugha kabisa. Akatumwa dukani hakurudi, akaenda kabisa. Kaa hapa mzee wangu. Alafu watu huko bwana, angalia vile watu wa jasho hata maji baridi amniletea. Yo.
We.
Maji baridi.
Microphone hakuna ile ya waya.
Si ndio? Maji baridi naomba.
Hii betri imeisha. Hakuna waya.
Nani ataniletea maji hapo? Wewe.
Haina, iko na iko mingi.
Msomaji.
Ah.
Mwalimu,
Wanasema palipo wazee hapa habariki hapa hapa. Unajua sina Wakikuyu na Kiswahili.
hapaharibiki meno o neno.
Ha, gutiro yani gutiro ndogo kagai. Hapa haribiki neno.
Kabisa.
Hebu kijana bro, eti ngoja nianze na mzee, si ndio?
Hebu msikanyange hiyo waya tafadhali, watoto wazuri eh?
Hawa ndio mapresident na magavana na women kwa kesho.
Hawa ndio wahadhiri wa kesho wazuri na makameramen wazuri wa kesho.
Na baadaye pia. Shukran barakallahu fikum Yusuf. Sasa tafuta kikombe tunywe maji inshallah pamoja. Mwenyezi Mungu atatustiri inshallah wa taala. Mzee wangu. Obo.
Nisema kwa tuongee bwana.
Mzee wangu.
Eh.
Wote data.
Mimi yuko Mkamba.
Mzee obo wako.
Uko zero.
Wote data.
Meza.
Wote na neza wa beta wa Madogo.
Nasalimia watu wa Madogo.
Sawa sawa kabisa.
Eh.
Sasa mzee wangu umesema unaitwa John.
Watu wa Madogo, habari zenu?
Mzuri sana watu wa Madogo, habari zenu? Lakini mzee, hiyo ni swali sio salamu.
Hata mimi mzuri.
Hiyo ni swali sio salamu.
Ah?
Hiyo ni swali. Hebu nimsalimie kijana alafu turudi kwako. Hiyo ni swali sio salamu. Habari yako ni swali kwanza. Saa ingine unaweza kuta mtu mwisho wa mwezi hajalipa nyumba, unamwambia habari yako ati nzuri. Na anahepa na ni landlord. Hiyo sio salamu mzee wangu. Kijana wangu, mwenzangu mdogo wangu.
Eh. Yes.
Obo.
Ni kuseo.
Watu dada.
Oneza.
Watu na meza.
Eh.
Sawa kabisa. Sasa kijana, wewe ndio nilikuita kwanza ukasema unaitwa wewe tawata.
Eh. Mimi naitwa David Mchoki.
Wewe unaitwa David.
Eh.
Unajua David ni Daudi. Wazungu wakabadilisha Daudi, wakageuza wakaita David ili David Nabii Daudi aonekane kama alikuwa mzungu.
Eh. Eh.
Na ndio unakuta mpaka Yesu anachora mzungu, na malaika wanachora wazungu mzungu, na Mungu anamchora mzungu. Kuchora shetani wanachora mtu mweusi kama mimi, ana pembe mbili na mkia, hata huyo ndiye shetani. Lakini Yesu na malaika ni wazungu,
Na wasungu.
na Mwafrika akakubali.
Lakini mwanadamu wa kwanza ni mweusi kama mimi na wewe. Adamu alikuwa ni mweusi. Sababu ameumbwa kutokana na mchanga ama udongo mkavu, sio? Na udongo ulio na rutuba rangi yake ni gani?
Ni nyeusi.
Sasa wazungu wametokana na Mwafrika, lakini sisi naye kuona mzungu tukafikiri huyu ni familia ya Mungu, akatudanganya ati mshale ya saa ikiwa kwa 8 ati hiyo ni saa 2, na tukakubali. Unaona? Sasa una swali ya kuuliza Waislamu, uliza swali lolote.
Ni hivyo. Mimi sina swali ya kuuliza Waislamu.
Wewe ni dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Mimi nikuulize swali. Nani alikwambia uwe Mkristo?
Nimezaliwa kwa familia ya Wakristo.
Hata mimi nilizaliwa katika familia ya Wakristo. Mimi nimekuuliza nani alikwambia uwe Mkristo?
Mimi kulingana na vile nilikuta kwa dini ya Kristo, mimi nilishikilia hiyo dini na nikaendelea tu, sijabadilisha.
Shukrani. Ameleta maji, Mungu amzidishie inshallah na mnyoshe siku ya Kiyama, siku ambayo wanadamu watakuwa na kiu, siku ambayo wanadamu watateseka inshallah. Mungu amulishe na amnyoshe siku hiyo. Kijana wangu ama mdogo wangu, hata mimi nimezaliwa katika Ukristo.
Yes.
Mamangu amekufa si Muislamu, aliwekwa msalaba. Babangu si Muislamu mpaka wa leo. Nyumbani kwetu tuko wangapi?
Wawili.
Wewe kwani kuna Muislamu?
Kwetu hakuna Muislamu.
Nataka uwe wa kwanza kama mimi. Unasemaje? Uislamu ndio dini ya haki. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu, unaamini? Kwa sababu kusema mimi ni Mkristo maana yake ni mimi ni mfuasi wa Yesu.
Yes.
Dini bado hauna. Si hata wafuasi wa Uhuru wako na chama, ama wafuasi wa Yesu wako na chama.
Wako na chama.
Sasa Wakristo ni wafuasi wa Yesu, dini iko wapi?
Yes.
Sababu sisi Waislamu ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na dini yetu ni dini ya Uislamu.
Waislamu.
Nyinyi ni wafuasi wa Yesu wa Kristo, sio? Dini yenu ni gani?
Dini yetu. Dini ya Kristo.
Kristo ni jina la Yesu.
Kristo ni jina la Yesu.
Wewe unaitwa David, sawa?
Mimi naitwa David.
Jina lako linaweza kuwa dini ya watu.
Haiwezi.
Kwa hivyo Yesu anaitwa Yesu Kristo, na jina la mtu haliwezi kuwa dini.
Yesu Kristo haiwezi kuwa dini.
Sasa Wakristo bado hamna dini.
Wacha nikuulize swali.
Nilijua itapatikana tu. Takbir. Haya, uliza.
Swali ni Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alikuwa mtume?
Mpe huyo 33:40 Quran Suratul Al-Ahzab. Hapa ukiuliza
33:40.
David, Muislamu haendi kwa akili zake. Fungua, unaona? Ukiuliza Muislamu wapi kuku kala baridi, andiko. Sawa? Lakini ukiuliza Mkristo wewe ni wapi dini ya Kristo? Oh, unajua Mungu alikuja, Musa alikuwa anachinja kondoo, Mungu akamleta Yesu akachinjwa. Wapi mtume alikuwa? Wapi Muhammad alikuwa ni mtume? 33:40. Haya ni mengi tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Ndio. Mpe. Muhammad ni mtume wa nani?
Wa Mungu,
Tena ni mwisho wa mitume.
wa mtume.
Hakuna mtume mwingine atakuja baada ya Mtume Muhammad. Wewe ndio mtume wangu mimi na wewe. Sababu siku ya Kiyama, unakumbuka, unamjua Nabii Musa?
Najua Nabii Musa.
Nabii Musa alitumwa na Mungu kwa wana wa Israeli, sawa? Wana wa Israeli waliomwamini Musa watapanga laini nyuma ya Musa, sawa? Wale waliomwamini Daudi watapanga laini nyuma ya Daudi. Wale waliomwamini Ibrahimu watapanga laini nyuma ya Ibrahimu. Wale waliomwamini Yesu ambao ni wana wa Israeli, si wa Kristo, watapanga laini nyuma ya Yesu ambao ni wana wa Israeli.
Yesu.
Waislamu watakuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakristo mtakuwa nyuma ya mtume gani?
Kwa hivyo Yesu naye alikuwa mtume.
Mpe huyo somaji,
Mwalimu,
nipe Waibrania 5:7.
Waibrania 5:7 inasema
Ndio
Waibrania 5:7, kitabu cha Biblia, Waibrania 5:7 inasema hivi, 5:7
Ni Waebrania 3:1 nimeambiwa. Asante sana mwalimu wangu Yusuf.
3:1. Kwa hiyo ndugu watakatifu
Mimi nilikuwa naenda mambo ya maombi ya msalaba yeye.
wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamano yetu Yesu.
Ndio. Ndio. Ehe. Nani? Mpe. Yesu pia alikuwa ni nani?
Mtume wa Mungu.
Wa Mungu aliyetumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli, sawa? Ukisoma 15:24 Mathayo, yeye akatumwa kwa kabila 12 za wana wa Israeli.
Waisraeli
Mtume Muhammad akatumwa kwa watu wao.
wote.
Wewe ni mtu
Mimi ni mwanadamu.
ama ni mtu?
Mimi ni mtu.
Na ndio mwanadamu. Kwa hivyo mtume wako ni nani kwa mujibu wa maandiko?
Kwa maandiko mtume wangu ni Yesu.
15:24 uongo.
15:24 Mathayo.
Nimalizie nishuke nikaribisha mwalimu mwingine.
15:24 Mathayo mtakatifu inasema hivi:
Wewe David, hakuna Mkristo hata mmoja anamfuata Yesu. Unasikia David? Hakuna Mkristo anamfuata Yesu.
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndio. Mpe. Yesu anasema ametumwa kwa nyumba ya
Si hakutumwa kwa ile kwa wale kondoo waliopotea, bali ni kwa si kwa wana wa Israeli peke yake.
ila.
Ni kwa
Au sileta tafsiri, rudia wewe, wacha kuleta tafsiri ya kanisa.
Akajibu akasema, nasoma hapa.
Ndio.
Akajibu akasema hapa, akajibu akasema,
Yesu akajibu akasema,
ayeshoki akiuga, sikutumwa ila kwa kondoo
akiuga atia? Ila ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga ng'ondu iria ciũrĩte
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
ya nyumba ya Israeli. Mpe. Umeelewa Kiswahili?
Nimeelewa.
Yesu anasema I was not sent to anybody else except the lost sheep of the house of. Ndiatũmirwo kũrĩ andũ angĩ tiga ng'ondu iria ciũrĩte cia nyumba ya. Niwete Kikuyu kawete Kikamba.
Israeli,
Yesu anasema hakutumwa kwa watu wengine, yeye ametumwa kwa kabila 12 za Waisraeli.
Waisraeli.
Na wewe ni
Mimi niseme mimi nimetoka kwa ukoo wa Adamu.
Na wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Na Yesu ametuma kwa Waisraeli.
Ametumwa kwa Israeli.
Sasa tunaona tofauti yako naye na Waisraeli. Yesu hutamuona. Mtume wako ni nani? 758 Qur'ani. Huyo ndiye mtume wako. Na ndiye mtume wa watu wote.
758.
Wakristo mtume wenu ndiye huyo. Wakristo mlioko Madogo, mtume wenu huyu hapa.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ndio. Ndio. Kwenu mpe. Umeona David?
Nimeona
Kuwa Mtume Muhammad ametumwa kwa watu na Yesu kwa kabila 12 za.
wote Israeli.
Kwa hivyo wewe mtume wako ni nani?
Muhammad.
Na ili awe Muhammad, ili awe Mtume Muhammad ndiye mtume wako, lazima uwe Muislamu
Muislamu.
kama mimi. Nimekwambia hata mimi kwetu wote sio Waislamu. Uko tayari? Uislamu hatulazimishi mtu. Kazi yetu ni kufikishia mtu, tunamuonyesha njia ya kweli ni gani, anajiamulia. Kama unataka kwenda peponi, kama unataka kwenda uzima wa milele, unakuwa Muislamu. Wewe kama unataka kwenda motoni, unakuwa wewe si Muislamu, kwa sababu Waislamu peke yao ndio wataenda peponi, ndio wataenda uzima wa milele kwa kauli ya Mungu. Kama uko tayari kuwa Muislamu, tunakutamkisha maneno hapo hapo, unakuwa Muislamu, unaanza kumwabudu Mungu wako. Na David, ukiwa Muislamu, Mungu anakusamehe madhambi yako yote ile ulikuwa umefanya, ndio ulikuwa unafanya bila kujua. Uamue. Si kuna wakati ulikuwa na siku moja, kuna wakati ulikuwa na mwezi moja, ulikuwa hujijui.
Ati
Kuna wakati ulikuwa na mwaka moja, ukaanza kutambaa, ukaanza kutembea. Leo uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 32.
Miaka 100 inayokuja utakuwa
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ndiye atanijalia.
hiyo hakuna, hiyo hata inshallah hakuna. Miaka 100 ijayo, yaani wewe na miaka 133.
Mimi siwezi jua, Mwenyezi Mungu ndiye anajua ya mbele bwana.
Mtume anasema, unaona huu watu hawa Wanakufa kati ya miaka 60 na 70. Unaona? Kwa hivyo kuna siku itafika utakuwa nini? Hauko duniani tena. Kabla ya miaka 40 iliyopita, wewe uko na 32. Miaka 40 iliyopita ulikuwa duniani?
Ade miaka
40 ama 50 iliyopita.
nilikuwa duniani.
Inna lillahi. Wewe wakuwa wewe pia kuongea huyo ni ubongo wakuwa.
Yaani haya, uliza vizuri.
Wewe una miaka ngapi?
Niko na 32.
Uko na miaka 32. Miaka 40 iliyopita ulikuwa duniani?
Sikuwa duniani.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Mwenyezi Mungu, yeye ndiye alikuwa anajua mahali niko.
Ndio. Na miaka 200 itakayokuja utakuwa hauko dunia?
Ziko duniani kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anajua hiyo ingine.
Utakuwa umerudi wapi?
Kwake.
Utarudi mkono mtupu, atakwambiaje? Atakuweka wapi ukirudi mkono mtupu?
Mahali nimejitafutia.
Sababu ona brother, hii si mambo ya kucheka. Kwenda uzima wa milele lazima ufanye matendo. Unaona? Lazima utende matendo mazuri. Lazima usali ama uswali, lazima ufunge, utoe sadaka, utoe zaka kama una uwezo. Unaona? Sasa David, kama unataka kuwa Muislamu, wewe ndio unajiamulia. Ukishajiamulia tunakutamkisha maneno. Dini ya Uislamu sio dini ya kutoa pesa kama Ukristo. Hata ukibatizwa mpaka utoe 500 ya kadi. Oh, sijui uende Sunday school. Oh, sijui utoe hapo hapo unakuwa Muislamu. Unaona? Tunakupatia kanzu saa hii na kofia. Unaenda madrasa unanunuliwa kitabu na Waislamu na kalamu na kila kitu. Sisi ndio tutarudi kwa mfuko tukutolee pesa tukusomeshe. Sio wewe utoe. Umsome Mungu ni nani? Na Mungu alikuumba ufanye nini? Ujue kumwabudu Mungu ili ukifa urudi kwake ukiwa mtu msafi. Uko tayari kuwa Muislamu?
Naweza kuwa tayari.
Wewe amua, sio ninaweza. Unajua ukiamua kumfuata Mungu, David, unaamua na roho yako. Mungu sababu wewe ndio uliniumba, wewe ndio unanipa riziki, wewe ndio umenipa uhai, umenipa afya, umenipa mimi nimeamua kukufuata. Unasalimu amri. Nimesalimu amri zako Mungu. Saa ya swala unaswali, saa ya kufunga unafunga, saa ya kusaidia maskini.
Nawasaidia.
Uko tayari?
Niko tayari.
Takbir! Uislamu, mtu kuingia katika Uislamu, wallahi Mtume anasema kumuongoza mtu mmoja akaingia katika Uislamu ni bora kuliko mbingu saba na dunia saba na vyote vilivyomo. Sababu za kumsilimisha tu mtu mmoja. Bwana David, utarudia maneno nitakayosema.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Alafu nafikiri si ndio hivyo bwana chairman, bwana Amir. Bwana David, hebu shika mic na mkono wa kushoto.
Yes.
Inua kidole yako hivi kuashiria Mungu ni mmoja. Sema ashhadu.
Ashalu.
Ashhadu.
Ashadu.
Waislamu, hii si masaa ya kucheka. Subiri David. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wakati mtu anaingia katika Uislamu, mbingu ziko wazi. Nyanyua mikono muombe Mungu maghfira. Muombe Mungu kile unataka. Waislamu tuko na madhambi mangapi? Waislamu tumemkosea Mwenyezi Mungu. Hii si ya kucheka Waislamu. Sasa mbingu ziko wazi. Muombe Mungu, inua mikono, nyanyua. Dua inaenda direct kwa Mwenyezi Mungu. Kama unataka mume vijana, kama unataka mke, kama unataka muombe Mungu, tia nia. Kama unataka Mungu akusamehe, hujui utaondoka duniani lini. Hii misimamo ya kucheka. Sawa sawa Waislamu, tunaelewana inshallah. Hii ni wakati wa kuomba, kumpembeleza Allah atusamehe. Tutie katika rehema yako, tupe jana yako ya Allah, tusamehe, utupe riziki iliyo wasaa. Tupe amani katika nchi yetu, kwa sababu penye tunaelekea hatujui kutakuwaje. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe amani, tukae kwa amani katika nchi yetu. Inua kidole brother yangu, sema bismi bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Bismi. Bismi. La. Rama. Rahim. Ashhadu. La. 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 Illa. La. Wa ashhadu. Anna Muhammadan Rasulullah.
Bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Bismi. La. Rahman. Rahim. Ashhadu. La. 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 Ila Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo. Kwa Kiswahili nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi,
Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kwa watu wote, na Yesu mwana wa Maryam si Mungu wala si mwana wa Mungu, ni mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyotumwa kwa watu wote, na Yesu mwana wa Maryam si Mungu wala si mwana wa mtume wa Mungu kwa wana wa Israeli.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika dini yako ya Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu niongoze katika dini yako ya Uislamu.
Takbir! Takbir! Waislamu, hii ndio kazi tuliyopewa na Mtume. Hakuna kazi nyingine tukufu kama hii. Wewe hata uwe bilionea namna gani, kwa sababu wanachuoni wanatuambia kuwa tajiri dunia hii ndio neema ndogo katika neema za Allah. Kuwa wewe ni bilionea ndio neema ndogo, sababu kila shilingi inahesabu, kila shilingi itahesabiwa na Allah. Kwa hivyo hakuna kazi tukufu kama hii. Bwana David,
Yes.
sasa ukiwa Muislamu, sijui kama ni jina yako tutaita Daudi, kwa sababu David ni Daudi, ama utachagua jina lingine. Kuna Muhammad, kuna Abubakar, kuna Omar, kuna Uthman, kuna Ali kama mimi nilichagua Ali, kuna Hamza, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Isa ambaye ni Yesu, kuna Musa, kuna huyo Daud, kuna Ibrahim, kuna Ishaq, kuna Ismail, kuna Suleiman, kuna Ayub, kuna manabii mengi, kuna majina mengi ya Kiislamu.
Mimi jina ile nitachagua ni hiyo ya Daudi tu.
Utaitwa Daudi ya nyumbani
Daudi tu. Muchoki.
Musa Musyoki, weka Musyoki, utaitwa Daudi Musyoki.
Muchoki. Muchoki.
Alafu nauliza Ibrahim ako hapa? Ibrahim ako muhadhara wa leo? Ibrahim yuko? Njoo. Mbona zungumza kikamba kama huyu? Anataka yule, kuna bwana mmoja anaitwa Ibrahim, alisilimu Isili. Yuko? Anazungumza lugha kama huyu angemfaa sana. Kwa hivyo bwana Daudi, nafikiri nimeona umepewa kanzu, si ndio?
Yes.
Sasa hiyo ndio vazi utavaa. Sababu hata Yesu alikuwa anavaa kanzu. Na ukitaka utaonyeshwa, sawa? Kwa hivyo Amir, mimi nafikiri nitakomea hapo. Nipunge hewa na mimi nipate kopo la maji. Nafikiri zungumza na mzee wangu, na tumeamua palipo wazee hapa haribiki neno. Waislamu, nitakomea hapo, na kama labda nimemuudhi mtu yote katika mazungumzo yangu, naomba msamaha. Haikuwa nia yangu, mimi ni mwanadamu, naweza teleza ulimi. Kwa hivyo naomba msamaha, haikuwa nia yangu, na nafurahi sana nikiwa hapa Madogo. Namkaribisha mwalimu mwenzangu Yusuf, naye aendelee inshallah. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, kanzu amepata, avae kanzu kwanza,
Aya, vaa kanzu baba. Haya.
avae kanzu, halafu naomba kofia. Nani analeta kofia hapa?
Ndio.
Vijana, naomba kofia hiyo. Takbir!
Allahu akbar.
Ndio.
Alafu watu bwana wanyonge hivyo mwalimu hizo.
Mimi nashangaa hao Waislamu, yaani huu mkutano namna mlivyo wengi, na alafu takbir, Allahu akbar. Niliwaambia jana Waislamu, nikawaambia wangelikuwa Wakristo hapa tuseme haleluya, kama kuna makunguru hapa yote yangeporoka. Waislamu takbir! Wewe unajua tunakuwa wanyonge sana, na dini yetu ni ya haki, tunamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee, hebu patia mzee, waonaje na wewe uwe Muislamu? Mimi unajua mengi yamesemwa, sina mengi ya kusema. Waonaje na wewe uwe Muislamu leo mzee wangu?
Sasa mimi nina ya kusema.
Ndio,
Sasa mimi ni Kristo, na kutoka kwa Kristo niende kwa Islamu si kitu kidogo, ni lazima niende tukae pamoja na Waislamu Wanifunze hiyo masomo alafu nielewe.
ndio, Ndio. Sasa mimi nakuuliza hivi mzee wangu.
Sikiza, sikiza, sikiza nikwambie. Kuna mtu mmoja ameweza kusikia hiyo maneno ya Mungu.
Huyu anaitwa Sheikh Daudi.
Tunasikia? Kuna mtu mmoja anasikia hii maneno ya Mungu.
Alafu naomba hapa Waislamu vijana walio katikati ya wanaume waondoke hapo.
Sasa siusikie.
Hapo katikati ya wanawake.
Sasa akainua mikono akasema, mimi ninataka kwenda nibatizwe ama apeleke kwa Islamu kwa miezi mitatu.
Ndio. Ndio.
Akatoka akasema, hao watu mnadanganya mimi, na mimi sikufanya na maneno kwa sababu hiyo maneno ya Mungu si kitu ya kuchezea.
Ndio.
Si leo niseme mimi ninakuwa Muislamu, kesho nitoroke niende.
Alafu kesho utoke. Lakini kuna kitu moja mzee wangu.
Sasa sikiza nikwambie, bila vizuri ni leo nisikie, na mimi niende nikae chini na roho yangu nitafute, kwani nienda njia gani?
Ndio.
Mimi nilikuwa kwa Kristo na nitaka niende kwa nini?
Sisi hatukutoi nje ya Kristo.
Sikiza nikwambie,
Sisi tunataka ufuate Kristo. Tuko pamoja?
iko pamoja.
Kufuata Yesu hatutaki umwache. Yesu tunataka uende na yeye mguu mosi mguu pili. Sawa? Maana leo mimi nikikwambia kama nilivyotangulia, nikikwambia ufuate Muhammadi, utaanza kusema Muhammadi ni nani? Utaanza kuniuliza maswali mengi kuhusiana na Muhammadi, si ndio? Sasa mimi sitaki ufuate Muhammadi. Tuko pamoja? Mimi Muhammadi namweka kando, nataka ufuate Yesu Kristo. Unajua kwa nini? 14:6 Yohana.
Yohana Mtakatifu 14:6 inasema
Kunguru angeuliza mapito angepita moja kwa moja. Teremka chini.
14:6 Yohana inasema hivi 4:16.
Ndio. Ile 16 Yohana. 14:6 Yohana.
Aya 14:6 Yohana inasema hivi,
Ndio. Inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli, uzima. Mpe. Unamsikiliza Bwana Yesu?
Namsikiliza.
Yesu Mwokozi anasema yeye ndiye njia, ukweli na nini? Na uzima. Sawa? Mtu, wewe ni mtu ama sio mtu?
Mimi mtu, wewe mtu,
Na mimi ni nani? Mtu. Mimi na wewe hatuwezi kwenda kwa Mungu mpaka tufuate nani?
bali Yesu
Kama Yesu kaenda kanisani, twende wapi?
kanisani,
Kama Yesu kaenda msikitini, twende wapi?
msikitini.
Ile 16 Luka, pole pole, sio kuimba tu. E moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, e moyo Yesu, e moyo, no kĩũndĩraina nĩtondũ arĩ muoyo. Atonyaga thĩinĩ wa tũguka, agashusha ũguko gathira, tuguka tukarugĩra Jesu, no kĩũndĩraina nĩtondũ arĩ muoyo. Hebu nione mikono ya Waislamu kwanza, mkono chini. Hebu nione Wakristo wangapi wako viwanjani jioni ya leo. Barikiwa sana. Leo nisalimie brother. Yesu anasema tukipendana atakaa ndani yetu. Nipe mkono. Yo, wewe vipi? Njoo usione haya msomaji.
Na
Petero wa kwanza ile 16, kuja unisalimie brother.
lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya.
Tokeni hapa. Ndio. Ukristo usifanye uwe una haya. Pita pita polepole, mguu mosi mguu pili. Habari yako brother? Mimi naitwa Yusuf Wambogo, nampenda Yesu. Na wewe? Hapa ili jisikie kama mwanaume, usitetemeke. Salimia huyu mzee na usalimie huyu kijana anaitwa Saidi. Nenda usalimie yule mzee Mkristo mwenzako. Salimia huyo mzee na usalimie Said. Saidi ukimsalimia unapata baraka. Ni mtoto wa miujiza, alizaliwa na ndevu.
Asante.
Miujiza yake ni ndevu, alizaliwa nazo.
Yaani mwalimu ndevu tu.
Mkaribishe kidogo tu.
Karibu.
Amesimama sana pale. Mkaribishe, mpe kiti mgeni mheshimiwa.
Karibu sana.
Jisikie nyumbani. Karibu brother bana. Waislamu raha sio raha.
Sijawasikia Waislamu.
Pumzika tu.
Waislamu la silaha. Msoma andiko.
Inasema hivi 4:16 Luka, akaenda Nazareti
Ndio. Akaenda Nazareti Bwana Yesu.
hapo alipolelewa,
Na ni hapo alipolelewa Bwana Yesu.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama mpe mzee. Yesu anayo desturi, tabia. Wakikuyu wanasema kamotuo, Wakamba mnasemaje?
Akasema makuzoea.
Ile mazoea. Ile na Kikamba unasemaje?
Kuzoea.
Kuzoea. Kwani Kikamba hawana neno la kuzoea? Na Kikamba wanatumia Kiswahili.
Iko bila kitu kidogo nyuma na vitokana.
Wanapitana kitu kidogo tu. Mazoea ya Yesu, yeye siku ya Sabato anaingia wapi?
Kanisani. Makoke, mazina makoke.
Masinagogi, sawa? Na kwa imani yako masinagogi ni nini?
Ti kanisa.
Na mimi na wewe inafaa tufuate nani?
Tupate Yesu.
Akienda emwe, igere, igato, inya, akiingia kanisani tuingie wapi?
Tuingie pamoja.
Akienda Ashiel, Alio, Adek, Amon, Abish, akiingia msikitini tuingie wapi?
Tuingie pamoja.
Na hapo tumesikia aliingia wapi?
Tuingie pamoja.
Hapo ameingia panaitwaje?
Mzima makoke.
Unaijua hii sinagogi ni nini?
Sina kanisa.
Wewe hata unajua sana. Ukweli kabisa, wewe mzee wangu umejaribu sana. Mimi kila wakati nasemaga kabla niwe Muislamu, tukiwa na huyo bwana alikuwa hapa, tulikuwa tunaamini kwamba sinagogi ni gari la moshi. Tuliposoma Biblia tukakuta sinagogi ni nini? Uoneshe nyuma ya Biblia mzee wangu.
Sinagogi.
Ndio.
Mwalimu umeanguka gari ya moshi.
Gari ya moshi.
Sinagogi maana yake msikiti.
Ndio. Mpe. Sinagogi ni nini?
Msikiti.
Ina maana Yesu alikuwa anaingia ndani ya nini?
Ya msikiti.
Anayeingia msikiti anakuwa dini gani?
Kristo.
Wakristo wanaingia msikitini, Waislamu tutulie. Wakristo wewe si Mkristo. Brother, tulia kwanza. Naja kwako. Hapa kuna mwalimu mwingine watatu atakuja kwako. Na kuuliza hivi mzee wangu, kuna Mkristo anaenda msikitini?
Kuna nini?
Wakristo wanaingia na msikitini?
Wakristo wanaingia msikitini. Kwa sababu Wakristo tusikizane.
Hebu niulize, na kanisani wanaingia kina nani?
Wakristo.
Kwa hivyo wanaoingia kanisani ni Wakristo na wanaoingia msikitini ni Wakristo.
Kwa sababu Wakristo hakuna tofauti. Sasa makiona msikiti hiyo ni mali ya kuenda ya kuomba na yeye manaenda. Makienda kwa kanisa manaenda. Watu
Oh, kwa hivyo hao Wakristo wakaenda kwa kanisa na bado ndio hao hao Wakristo wakaenda kwa msikiti.
wanaenda wanaenda msikiti kwa sababu hakuna sababu.
Wewe unaenda msikiti, unaenda msikiti gani hapa?
Kabila. Wakristo hakuna kabila.
Sawa, sijakataa. Wewe hapa Magogo unaenda msikiti gani? Maana Magogo kuna misikiti mingi sana. Wewe unaenda upi hapa Magogo?
Kwa sababu mimi nakuja Yesu na mimi bado kuenda kwa msikiti.
Oh, kwa hivyo wewe ni Mkristo lakini bado enda kwa nini?
Kwa sababu inafika hapo leo leo.
Oh, kwa hivyo kwa vile umefika leo haujaenda msikiti, lakini kesho utaenda msikiti ipi?
Bado nitaenda kanisa
Oh, kwa sababu wewe ni nani? Kwa sababu Wakristo wanaenda wapi?
kwa msikiti.
Inna lillahi.
Mwalimu, nilikuwa naomba wanawake na wanaume bado wamechanganya.
Hapa kwanza wameshikana sana.
Alafu hapa kama ni kukaa chini ingekuwa bora, ama msongee nyuma.
Hebu tulia kwanza. Huyu mzee mimi simuelewi, sijui kama nyinyi mnamuelewa. Ati mzee anasema Wakristo wanaenda msikiti. Wakristo wangapi wanaenda msikitini hapa? Hebu patie huyu. Wewe unaenda msikiti?
Hapana.
Unaenda nini?
Kanisani.
Kwa sababu wewe ni nani?
Mkristo.
Wanaenda msikiti kina nani?
Waislamu.
Patia mzee. Mzee umesikia? Wanaenda msikiti kina nani?
Nani?
Wanaoenda msikiti kina nani?
Waislamu.
Na wanaoenda kanisa kina nani?
Sasa mimi nataka nikuulize wewe, unasomea sisi ukasema nini Waislamu wanafuata Yesu, na kwa nini Waislamu wasiendi kwa kanisa?
Ndio. Kwa sababu Yesu hakwenda 11:17 Wakorintho wa kwanza. Wewe ukusikia mwimbaji aliimba akasema hivi, unajua Mkamba nilisikia umesema ni watoto wa nini? Walitumwa dukani wakakosa kurudi. Salala, ati Wakamba walitumwa hiyo nayo kali. Walitumwa na Wakikuyu dukani akaenda kabisa hakurudi tena. Sasa mwimbaji anaiba shetani ndũrĩ waingĩrĩire kũ ũkĩingĩra kanitha-inĩ ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku. Unajua tafsiri yake? Shetani huna huruma, uliingilia wapi? Ukaingia kanisani ukaondoa kiti ya mhubiri ukaweka yako. Ina maana kiti ya nani iko huko? Tusiseme sana. 11:17 Wakorintho wa kwanza.
11:17 Wakorintho wa kwanza inasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
Ndio inasema nini? Paulo anasema ndio yule kaokoka alikuwa anaitwa Sauli. Paulo anasema lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba
mnakusanyika si kwa faida, bali kwa hasara.
mpe mzee. Paulo anasema kuna mahala watu wanakutanikaga hawapati faida bali wanapata nini? Hapo mahala wanapata nini? Hasara. Hebu tusikie ni wapi. Mpe huyo maiki, peleka chini.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu, nami nusu na sadiki.
Ndio. Kwa nini?
Kwa maana lazima kuwapo na uzushi kwenu, yani bidaa.
Mpe. Kumbe mahala ambapo hakuna faida bali hasara ni wapi?
Sawa.
Sasa imagine mzee, hapa Madogo unajua kuna kanisa ngapi?
Mingi.
Mingi. Kuna PCA, KAG, CPK, CCA, Kaforonokia. Unajua Kaforonokia ile ya kule Nu? Ushasikia hiyo Kaforonokia? Umeisikia?
Hapana.
Iko hapa Nu. Ukienda Mwingi, ukibranch kama unaelekea nini? Kade ile ya nini? Inaitwaje? Ukielekea Kitui hiyo barabara ya Malam, kuna Kaforonokia, kanisa ya Wakamba peke yao. Mtoto anaombewa kama haponi, kama mgonjwa, kama haponi kana nyogo, kana ziko ndani ya nyumba. Sasa mimi nauliza, Yesu atoke mbinguni pap afike hapa Madogo, angeenda kanisa gani? Kuna PCA, KAG, CPK, Catholic, Kaforonokia, KAG, KBA, angeenda gani?
Sinayo ajua atajua ile anaenda.
Na tumeona ile Yesu alikuwa akienda, alikuwa anaenda gani? Tulia, subiri kwanza, tunarudi wewe, tulia. Yesu alikuwa anaenda gani?
Malaika ni moja. Malaika ni moja.
Malaika gani tena? Sana mzee amechanganyikiwa kweli, amechanganyikiwa vibao. Yesu alikuwa anaenda msikitini, sawa? Tumeona katika Biblia sinagogi, sawa? Sawa? Mzee.
Sasa hiyo maneno mingi mimi nilikwambia, mimi nasikia hiyo maneno ya Mungu ya Islamu, na lazima mimi niende nyumbani, niende niulize, nenda kwa Waislamu, niseme ndio nitaenda kesho, tukutane niingie.
Haya, basi peana maiki pande hiyo. Anasema anaenda kuuliza bibi kuhusiana na mambo ya Uislamu, alafu sasa kesho atakuja kuingia. Kaulize nyumbani, peana maiki hapo. Naona unainua kidole, ushainua kidole mara zote. Unataka kusema nini?
Nilikuwa nakwambia kwanza Kavonocha sio ya no, Kavonokia ni wa Kikuyu na Wakamba. Ni mingi.
Oh, ni kanisa sio kanisa.
Ni kanisa.
Dini yao Wakristo sio Wakristo.
Hiyo isiwe point. Mimi nilikuwa na swali lingine.
Takbir. Haya, swali lako.
Swali langu ni Muhammad, Yesu na Mungu ni nani mkubwa?
Haya, tulia, tulia, tulia. Tulia, shikilia mic hapo. Swali ameuliza swali Nzuri. Muhammadi na Yesu nani mkubwa? Kabla nijibu hili swali, Waislamu hapa kulikuwa na harambee. Harambee kwa ajili ya